Nataka tucheze na akili yake.
Nilijua tu utakuja. Najua ile kazi haina maslahi yoyote kwako.
Uji wangu uko tofauti kidogo na fikra zako.
Haya, nirekebishe.
Kusupa, mimi sipo tayari kushiriki uhalifu wa aina yoyote ile tena.
Hilo tulishaliongea na tulilimaliza. Nisikilize. Ili sio ombi, ni lazima. Na usipoifanya hii kazi utahatarisha uhai wa familia yako. Niambie. Okay, nakuja. Kuna fala hajafunzwa na mama yake. Nisikilizie. Mbona mmekaa naye tu kitadamu huyu boya huyu?
Tulikuwa tunakusubiri bosi, umwadhibu mwenyewe.
Hebu mfungueni.
Kusupa nisamehe. Hakuna chochote nilichoambia wala hakuna ushahidi niliowapa. Samehe bosi.
Taarifa zako zote ulizotoa polisi ninazo. Usinione mimi mtoto mdogo, sawa? Afu mimi waga sichikagi na maboya kama nyie.
Samehe bosi.
Naomba.
Bosi nisamehe Kusupa. Kusupa nisamehe Kusupa.
Wajinga kama nyie dawa yenu ni ndogo sana.
Nisamehe Kusupa bosi.
Shahidi ushapatikana dia. Tusipoteze muda, tuwasilishe polisi.
Bado mapema sana. Game yetu ndo kwanza imeanza. So muda ukifika tutawasilisha.
So what next?
Unahisi unaweza kunikimbia mimi? Ukiachana na mimi kutafuta na kila kitu, unahisi unaweza kunikimbia mimi? Na hii kazi nilikuwa nimekuandalia malipo mazuri sana endapo ungekubali kwa moyo wako kufanya hii kazi. Lakini kwa kuwa umenisumbua na mimi nimetumia nguvu kupata, sitokulipa hata shilingi 100 kwenye kazi hii. Na lazima hii kazi uifanye, na tutaifanya mimi na wewe. Umeelewa?
Kusupa. Yaani sijawahi kufikiria vita na wewe. Ila kwa kuwa umeanzisha, mshindi atapatikana mzee.
Wewe mtoto mdogo sana hapo. Huwezi kuniambia chochote. Naomba uweke hapo simu yako. Weka hapo simu. Weka mezani simu yako. Na hizo nguo utabadilisha. Kuna nguo ziko humu, naomba ubadilishe hizo nguo zako tayari kwa ajili ya kwenda kazini mimi na wewe.
Halo afande. Kuna majambazi watavamia Tweet Village leo. Nimetoa taarifa za uhakika kwa kuwa mimi ni raia mwema. Showtime. Odi. Bwana, sijui dada tumemkuta.
Hapana, dada yupo. Labda mje kesho.
Sisi ni mafundi rangi. Tumekuja kwa ajili ya kumfanyia kazi yake. Kwa hiyo kama hayupo basi sio kesi. Kuna mzigo huu kwa ajili ya kufanyia kazi hapo kesho. Kwa hiyo tunaomba tuhifadhie ili kesho tuje na mizigo mingi. Au unasemaje Samundu? Mama Yasinta, unaweza kuwa huru na mambo yako sasa hivi.
ydon, tumfanyaje huyo mshamba?
Nauliza nini sasa?
Tukamtupe.
Oya ydon. Ina maana huyu jamaa kai na walinzi?
Hatuna haja ya kuwaza kuhusu walinzi. Tutazame kamera kwanza.
Haya baba. Tuanze kazi.
Sawa. Samundu. Vitu vidogo kama hivyo nataka kutumia nguvu. Acha mambo yako bwana. Hatujawahi kufeli kwenye vitu vidogo.
Dar es Salaam. Jeshi la polisi limewatia mbaroni majambazi wawili waliofahamika kwa majina ya Mr. Kusupa na Aboi Akili, na wengine wawili wameuawa katika shambulio la risasi wakijibu shambulio kutoka kwa askari polisi. Na majina ya waliouawa katika shambulio hilo yametambulika kuwa ni Koka na Khalifa. Jeshi la polisi limetoa onyo kali.
Vijana, nadhani mmesikia yote yaliyoongelewa. Hivyo inasikitisha sana mwenzetu wa mtaani kabisa hapa kuuawa. Fanyeni kazi vijana, tafuteni pesa kwa halali. Mimi nawasihi sana vijana wenzangu. Haya.
Mahakama ya Content Creators imemwachia huru kijana Aboi Akili aliyekuwa akishtakiwa kwa kesi ya wizi wa kutumia silaha. Uchunguzi umebaini ya kuwa Aboi alilazimishwa kufanya uhalifu kwa kutishiwa kuuawa kwa familia yake. Lakini mahakama imemhukumu ndugu Doni Kusupa kifungo cha miaka 30. Nikiripoti kutoka mahakama ya Content Creator, mimi Brista Tina wa Kan TV.
Oa. Nishakwambia hapa usio unakuja mwanangu. Unafuata nini kila siku hapa? Hivi uelewe sauti inavyoongea hapa.
Hebu nisikilize. Yaani hata mimi mwenyewe sipendi kuwa nakuja hapa nyumbani kwako.
Unachofuata hapa ni nini?
Nimemfuata mwanangu.
Muone yule mtoto wako. Yule sio mwanao. Hapa inabidi uelewe. Au sio lijali nini mjomba? Oh, yaani umeamua kuja kunipiga mtani kwangu?
Kuna nini tena?
Sikia wewe. Mimi sio mtu wa kuchezewa. Wini. Mimi namchukua Yasinta naondoka naye ili ubaki kuwa huru na jamaa yako.
Shemeji, hapana. Sio Yasinta tu. Hata mimi hapa shemeji yangu unanichukua tunaondoka wote.
Ako umekuwa kama Masai unamuiga wewe au sio? Unataka uwe polisi au sio? Baridi.
Kiukweli maisha ya hapa ndani mimi nimeachoka. Ananipiga kila siku, mtoto hapa shahidi. Shemeji, naomba leo tunaondoka pamoja. Ni heri nikaishi tu huko kwa baba. Ilo mwanao mimi nishamchoka.
Unakuwa kama Masai au vipi? Unataka polisi wewe au sio? Baridi, toka naye.
Yasinta mwanangu, naomba njoo tuandae nguo tuondoke.
Yasinta. Wow, jamani, karibu hivi. Jamani, karibuni. Asante.
Anti, babu yuko wapi?
Babu yako yupo ndani amepumzika. Wewe naye una haraka. Si ushafika utamuona, usijali, sawa? Umemmisi kweli jamani.
Wifi yangu. Baba alifanyiwa operation. Na vipi anaendeleaje?
Kwa kweli wifi yangu tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Yaani operation yake imeenda salama kabisa na saizi kidogo hali yake inatia matumaini, maana yani tulikuwa tumevunjika moyo kabisa. Lakini tunamshukuru Mungu amenyosha mkono wake kidogo saizi, yani hata tabasamu la baba linaonekana.
Hakika ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwanza wifi yangu naomba msamehe. Kwa sababu tangu anaumwa baba na mpaka mmemfanyia operation, sijaja hata siku moja kuja kumwangalia. Yaani yote kwa sababu ya yule mwanaume ambaye nilikuwa naishi naye. Yaani ndani mwetu tulikuwa tunaishi kama mbogo. Ananikatazia kutoka na sio mtu yoyote aje pale nyumbani kuniulizia eti mimi nipo au la.
Jamani, pole, ila Mungu mwema umefika. Haya. Karibu, maana niliwamisi. Asante.
Tulianza hii game kwa pamoja na tumeweza kuifanikisha kwa pamoja. Oya familia, ni wakati wa kujipongeza wazee.
Kongwe.
Kosa kubwa mlilolifanya ni kuto kuniua. Sasa basi, vita na Montega ndio mmeanzisha upya.